Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzo za wachekeshaji bora Tanzania zimetolewa na Rais, lakini nimefika nifanye uchambuzi kidogo kama mtu wa Mungu kuhusiana na tuzo hizo ambazo wachekeshaji na waigizaji, watu wa sanaa wameweza kupewa tuzo hizo. Naweza kusema kwamba wachekeshaji wana sehemu fulani katika hiyo kazi yao kwa Watanzania, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wana msongo wa mawazo, wana stress kwa sababu ya ugumu wa maisha na vitu kadha wa kadha ambavyo haiendi sawa. Wengine masuala ya ndoa yanawavuruga akili. Mwisho wa siku wanakuwa wanaona waende watafute mahali ambapo pataweza kuzifanya akili zao walau zipoteze ile hali ya stress. Kuchekesha au kucheka ni miongoni mwa mambo ambayo kisaikolojia yanaweza kukusaidia kupunguza msongo wa mawazo, ila hayawezi kutibu msongo wa mawazo. Nasema hivi nikiwa na maana kwamba hata mgonjwa anapokuwa anaumwa, kwa sababu painkiller inaweza ikamsaidia kutuliza maumivu, hatutaichukia painkiller. Kwa mfano Panado, Diclopa na dawa kadha kadha ambazo zinapunguza maumivu, lakini mtu yule ataona ni maana sana, ataona ni kitu bora sana ikiwa atapewa dawa ambayo itaondoa maumivu kabisa, yasirudi tena, sio kutuliza. Kwa hiyo wachekeshaji ni kama dawa za kutuliza maumivu kwa watu wenye msongo wa mawazo, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya kufanya vibaya, kwa sababu ya kuharibu mahali mahali. Ukiona mtu anaenda anakaa mahali kwenye show, anaenda kucheka, ana msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo mara nyingi unatokea baada ya mtu kufanya vibaya. Mtu ukifanya vizuri hauwezi kuwa na mastress ya ajabu ajabu. Ukifanya vizuri kila kitu utaona kinakufurahisha. Mungu alipoumba ulimwengu aliona vema moyoni, kuna kitu alifanya vizuri. Kwa hiyo niwaambie nyie ambaye mnakuwa mna msongo wa mawazo kiasi kwamba mnaenda mkacheke, yani kiasi kwamba kufika hatua ya Mheshimiwa Rais kutoa tuzo kwa wachekeshaji, na maana imeonekana wana kazi kubwa sana kwa nyie watu ambao mna msongo wa mawazo kwa sababu mmefanya vibaya, mna msongo wa mawazo kwa sababu yale mambo haiko sawa. Fedha kweli zimo mfukoni, lakini kuna kitu ndani ambacho mnakuwa mnakitafuta kwamba kuna kitu hakipo sawa. Hiki kikiwepo basi mambo yatakuwepo sawa. Ila fedha unayo. Ndio maana unaitumia fedha yako uende kwenye show ukacheke, ukacheke ukarudi. Unakuwa huna tofauti na mtu mwenye msongo wa mawazo afu anaamua aende akanywe pombe. Anywe pombe apunguze msongo wa mawazo. Na kuhakikishia ataporudi nyumbani wake pombe zikiisha anaanzia alipoishia. Alipoishia kuwa na msongo wa mawazo, alipoishia kuwa na magumu yanayomfanya avurugike akili na kusema dawa pekee ni kwenda kunywa pombe. Pombe zikiisha anaenda kuanzia pale alipoishia kabla ya kwenda kunywa pombe. Na wewe unayekuwa na msongo wa mawazo unaenda kucheka mahali, ukishacheka utarudi kuanzia, ukirudi nyumbani kwako utaanzia pale ulipoishia. Lakini nataka niwape njia ambayo itawafanya msitafute vigenge vya kwenda kucheka, msitafute mitandao itakayofanya mwende mkacheke. Yaani tatizo la msongo wa mawazo liishe kabisa, tatizo la stress liishe kabisa. Yaani masumbufu na mabaya na kufanya utafute mahali ukailiwaze akili yako yaishe kabisa. Biblia inasema hivi kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 4, anasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yuko karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Furaha yenu itokane na kutenda mema. Nikisema Kristo Yesu sizungumzii masuala ya kidini hapa. Nikisema Kristo Yesu nazungumzia mambo mazuri, nazungumzia mambo mema. Ukimsaidia mtu mwenye uhitaji, tunasema ni Yesu, umefanya jambo la Kikristo, umefanya jambo jema. Usipoharibu mali ya mtu, tunasema umefanya jambo jema, wewe ni Mkristo. Usipoumiza mtu mwingine, tunasema umefanya jambo jema. Lile linalosababisha stress, unatoka nje ya ndoa, Usilifanye lile ndio ufurahi katika Bwana. Usipotoka nje ya ndoa, utarudi nyumbani mwako ukiwa na amani ya moyo, hautatafuta vigenge vya kwenda kucheka. Usipoua mtu mwingine utakuwa na amani, damu ya yule mtu haitakuwa ikikusonga. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 4 kwamba Kaini, ukitenda vema hautapata kibali. Ukitenda vema utapata kibali ndani ya moyo wako, utakuwa na amani na kibali mbele za watu wote. Maovu, madhambi ndio yanakufanya unakuwa na msongo wa mawazo, yanakufanya unakuwa na maisha yasiyoeleweka. Fedha unazo lakini unafanya maovu, ndio maana hayo yani maisha magumu yanakuwa yaishi, yani kunakuwa na shauku kwamba ningejinyonga na una milioni mfukoni. Lakini kuna mtu ana 500 mfukoni, ana 2000, ana 10,000, fedha chache sana ndio kipato chake iko, lakini ana amani kubwa sana. Kwa nini? Hamfanyii mtu mwingine baya. Ili usiende kwenye vigenge vya kuchekacheka, hakikisha unafanya vizuri. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa 19 anasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Tubuni basi. Mkishatubu, yani kutubu ni kufanya kinyume cha mambo maovu mliokuwa mnayafanya. Mtu ukiwa unazini na mke wa mtu, kutubu ni kuacha kuzini na yule mtu na kuto kuzini naye tena, ukazini na mke wako tu. Huko ndio kutubu. Ulikuwa unaiba mali za watu, usiibe tena. Unafanya kinyume, yani ni kufanya U-turn. Ulikuwa unaelekea maovu, unafanya U-turn, unaanza kufanya mema. Huko ndio kutubu. Ukishaamua kuanza kuishi maisha kinyume na maisha mabaya uliokuwa unaishi, ndipo sasa tunasema unarejea. Ndipo zile nyakati maisha ya kuburudika kwa kuwako kwake Bwana, kwa kuburudika kwa kuwa na maisha safi, kwa kuburudika kwa kutokutenda mabaya, ndiko kuna kuzukia, kuna kujaa, kuna kwa sehemu ya maisha yako. Hautakuwa na amani, hautakuwa na furaha kamwe, kwa sababu unatenda maovu, kwa sababu unatenda mabaya. Kwa hiyo tuzo alizotoa Mheshimiwa Rais kwa wachekeshaji wa Tanzania, ingekuwa watu mnatenda vizuri, basi rais asingeenda mahali pale, gharama na fedha zilizotolewa kwa watu wale zisingetolewa kwa sura hiyo. Inawezekana hata watu wao wangekuwa na jukumu lingine bora zaidi kuliko ile, lakini hatutaweza kukwepa kwa sababu ya ugumu wa maisha ya Tanzania, msongo wa mawazo wa Tanzania, stress za Tanzania kwa sababu ya maisha. Hilo tu litawafanya watu waendelee kupewa tuzo siku hata siku, kwa sababu kazi yao itakuwa inaonekana ni ya maana. Nchi za wenzetu kila mwisho wa mwezi kuna posho fulani watu wanapewa, kuna ruzuku fulani watu wanapewa, maisha yako vizuri, kodi wanazotoa wanaona manufaa yao, yani wanaona manufaa ya kodi wanazozitoa kwenye maisha yao. Bidhaa bei chini, maisha yako vizuri, kipato kiko standard kwa watu wote, kila mtu maisha yako standard, kila mtu maisha yake yako vizuri. Ustawi wa maisha ya wananchi wa nchi zile uko vizuri. Watu hao hawawezi kutafuta vigenge mahali wakacheka wapunguze stress, hawawezi, kwa sababu maisha yao yametulia, maisha yako vizuri. Lakini mimi na wewe lazima tutafute vigenge vya kwenda kucheka kwa sababu ya mabaya, kwa sababu ya hali ya maisha kuwa ngumu. Hali ya maisha kuwa ngumu sio jambo jema, hilo ni jambo baya, linatakiwa kupingwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, naye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili nyakati za kuburudishwa katika maisha yako, ili uwe na furaha na msongo wa mawazo utoke maishani mwako, basi chagua kutenda mema na utapata kibali. Yesu yupo karibu sana anakuja, naye atamlipa kila mtu sawa sana yale matendo anayoyatenda. Hii ndio maana ya neno Maranatha.